Hali gani mtazamaji wa Kishamba TV, hujambo? Jina langu ni Teddy Sino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Nipo na admini wa peji za Mashujaa zile zote za mitandaoni, Mr. Gorilla. Huyu ni Simon Rugegera ama Ruge. Mambo?
Fresh vipi?
Safi. Mr. Gorilla mwenyewe.
Niambie.
Safi safi bwana. Watu wengi wanafurahia sana zile artwork zako, posta zile, wengi wanazifurahia. Nataka nifahamu kabla ya yote kwanza, ule ubunifu wa Sokwe yule umetokea wapi? Maanake wengi wanafuatilia peji ya Mashujaa kwa sababu ya Sokwe.
Wakati naanza kufanya kazi na Mashujaa nilitamani kufanya kitu ambacho ni cha tofauti na timu zingine jinsi ambavyo zinaendesha mitandao yao. Kwa hiyo ilinichukua muda kustudy watu wengine wanafanya nini. Kwa hiyo nikarudi mimi chini nikaangalia nifanye kitu gani ambacho kitakuwa tofauti na watu watakipenda. Kwa hiyo na kwenye ubunifu wangu mimi mara nyingi nazingatia utalii. Kwa hiyo nikaangalia timu inakotokea Kigoma kuna utalii gani, kuna mbuga za Gombe na Mahale, kwenye mbuga hizo vinapatikana vitu gani, kuna sokwe. Na nikaangalia kwenye logo yetu kuna sokwe pia.
Kuna Sokwe.
Kwa hiyo nikaona naweza kumfanya sokwe nikamtumia kwenye posta zangu na kwenye vitu vyangu pia.
Ilipokelewaje kwanza mara ya kwanza unatengeneza hiyo, kwa sababu hatujazoea kwenye mpira wetu?
Kweli ilikuwa tofauti sana, na ukizingatia sokwe waga watu wanamtumia kwa namna tofauti sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe kabla ya kufanya nilifikiria hii kitu kama watu wataichukulia kwenye negative itakuwaje, lakini nilijaribu na kwa mara ya kwanza mapokezi yakawa makubwa sana, na nakumbuka ilikuwa mchezo dhidi ya Azam nikamweka sokwe akiwa anakula ice cream. Kwa hiyo mapokezi yalivyokuwa makubwa nikaona yes, hiki ni kitu kinaweza kwenda.
Unatiwa moyo kiasi gani namna ambavyo sasa hivi unatazama kila sehemu admini wa Mashujaa, admini wa Mashujaa, admini wa Mashujaa, umekuja kuleta tofauti fulani hivyo kwenye industry?
Najisikia faraja sana. Unajua ni kitu kizuri ukifanya kitu watu wengi wakakipokea kwa mapokeo mazuri. Kwa hiyo mimi kinanipa nguvu, na mbaya zaidi au nzuri zaidi kinanipa deni la kuendelea kufanya vizuri leo na kesho. Mimi najua watu wengi watakuwa wanafikiria leo kafanya hivi, kesho atafanya nini. Kwa hiyo inaniumiza sana kichwa, lakini nafarijika kuona kile ambacho nilitamani kiwe na kimetokea kweli.
Na unadhani hiyo ndo inachangia kwa asilimia kubwa peji ya Mashujaa inakuwa? Kwa sababu mimi napenda kuingia kwenye peji ya Mashujaa ni muone Sokwe pekee.
Kweli kweli nafikiri utofauti tuliokuja nao ndio umechangiza sana watu wengi kutembelea peji ya Mashujaa. Nafikiri ndio peji ya michezo ambayo inakuwa kwa kasi sana kwa sasa Tanzania. Kwa hiyo najisikia amani kwa sababu watu wanapenda maisha ya sokwe jinsi anavyoishi, na hicho ndio kitu ambacho kimechangia watu wengi sana kuifuata peji.
Mnajisikiaje? Tushazoea timu nyingine nyingi za mikoani hizi ambazo tunazungumza hizi ambazo ukiacha Simba na Yanga, mara nyingi kujiuza kwake mpaka afisa habari azungumzwe afanye nini, lakini afisa habari sisi wa Mashujaa hatumuoni, lakini peji ama digital ndio ambayo inajiuza zaidi.
Nafikiri ni mipango, kila timu ina mikakati yake, lakini sisi kama timu waliamua kuwekeza kwenye digital na wakatuamini watu ambao tunafanya kazi kwenye digital, kitu ambacho ni kikubwa. Afisa habari yupo na huwa anazungumza kila anapohitajika, lakini hiyo haituondolei sisi kufanya kazi, kwa sababu ipo kazi ya afisa habari na ipo kazi ya digital. Kwa hiyo sisi watu wa digital tunaifanya kazi yetu.
Kesho mna kibarua na Simba, nasubiria kumuona ule Sokwe. Tutarajia Sokwe wa namna gani, anakujaje?
Nafikiri hiyo ni surprise, lakini atakuwa ni sokwe ambaye ataenda sana kwa sababu sokwe hajawahi kuboa kama unavyojua. Sokwe siku zote iko vizuri.
Siku za hivi karibuni Sokwe kila mechi alikuwa ananuna. Safari hii mechi ngapi hivi kidogo mmefurahi? Hiyo ilikuwa inakupa shida ama?
Hamna, yani timu inavyofanya vizuri nafikiri sokwe ndivyo anavyofanya vizuri zaidi. Watu wengi sana wanatamani baada ya mechi sokwe atakujaje. Kama umemtazama vizuri kaanza kunenepa kwa sababu kashajipata tayari. Kashajipata.
Kwa hiyo sasa hivi Sokwe ameanza kunenepa.
Kashajipata anaanza kunenepa.
Kesho vipi Sokwe ataongeza kilo ama atapunguza?
Kama kawaida nafikiri tupo kwenye mwendelezo mzuri na hatuna malengo yote ya kupoteza point hivi karibuni. Tunataka tuendelee kufanya vizuri tukae pale juu. Kwa hiyo kesho ni siku nyingine ambayo Watanganyika na wapenzi wa soka watafurahi.
Hivi Ruge, nataka nifahamu jambo kwa sababu mechi inapomalizikaga tu namuona Sokwe tayari amekwisha kupostiwa. Uwaga unatengeneza kabisa, unatengeneza mbili ya Sokwe kafurahi na Sokwe kanuna ama inakuwaje?
Mpira wa miguu na matokeo matatu siku zote, kushinda, kufungwa na kutoka sare. Kwa hiyo naenda kwenye mechi tayari najua kwenye hayo matokeo lazima itapatikana tokeo moja.
Kwa hiyo naangalia trending ya timu ambayo tunacheza nayo, tunajiangalia na sisi, then naenda na create kitu kulingana na timu yenyewe. Kwa hiyo huwa naingia kwenye mchezo tayari nikiwa navyo vyote vitatu.
Kwa hiyo hata zile mkifungwa kwa bahati mbaya na wewe ulitengenezea ushindi, unarudi tena kuja kuibadilisha.
Nakuwa naelewa kwa sababu project tayari inakuwepo na tayari soka imekuwa kama familia yangu, najua namna gani ya kumtengeneza. Kwa hiyo inapofika dakika 80 na kwa tayari nishaelewa kinachoenda kutokea.
Kuna ile moja ulitengeneza ile mlikuwa mnacheza na Yanga, Sokwe amepiga rangi fulani hivi za kijani afu kasimama kama kwenye jengo la Yanga lile. Watu wengi walinanili sana ile, niliona sehemu nyingi sana.
Mimi nafikiri ilikuwa kwenye kuchangiza tu ile mechi na haikuwa na, yani sikulenga kitu chochote kinachowahusu Yanga. Mimi nafikiri ilikuwa kwenye namna ya kutangaza mchezo wenyewe, na ukizingatia kipindi kile kilikuwa kipindi cha mvua, na kama tunavyojua tunapofahamu da vizuri, Jangwani ni sehemu pekee ambapo ni jangwa lakini inaojaa maji.
Sehemu ambapo maji yana.
Kwa hiyo nikajaribu kuonesha kile kitu.
Kwa hiyo mara nyingi, kwa hiyo wakati mwingine Sokwe inatumika kufikisha ujumbe na wakati mwingine tu kama kufurahisha watu.
Ya, ndio maana nikasema mimi nazingatia sana utalii na kuonesha vitu ambavyo vinapatikana Tanzania.
Neno lao kwa Wanatanganyika na Watanzania kwa ujumla ambao wanaitizama Mashujaa.
Mimi nafikiri kesho ule uwanja itakuwa nusu kwa nusu, mashabiki wa Simba pamoja na wa Mashujaa. Hatujawahi kuboa sehemu zote tunazokwenda, kwa hiyo wategemee mazuri, na timu, benchi la ufundi na wachezaji wamejipanga kwa ajili ya matokeo mazuri. Kama sio kushinda basi pointi moja.
Bwana, asante sana. Alafu niliona basi, mna basi jipya lakini sijaona Sokwe afurahie basi bwana.
Atafurahi, atafurahi. Basi lipo tunatamba nalo sasa hivi safi kabisa. Tuna Sokwe anatembea akiwa amestarehe, akiwa vizuri ndani ya Yutong mpya mpya kabisa.
Ndani ya YouTube. Niliona juzi nikasema Sokwe sasa hivi ashindwe yeye.
Kali eh? Umeipenda lakini nzuri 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 sana.
Sana sana. Bwana hongereni sana.
Nashukuru sana.
Sawa bwana Ruge, tukutane kesho baada ya mechi.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Bwana huyo ni Simon Rugegera ama Mr Gorilla ambaye ni admini wa kurasa zile zote za mitandaoni za klabu ya Mashujaa FC. Hawa ni wazee wa mapigo na mwendo kutokea kule mkoani Kigoma. Tukipiga naye story mbili tatu kwa sasa hivi katika upande wa football, moja ya peji ambazo zina trend zaidi ni peji ya Mashujaa, hususan ile ya Instagram, akitumia ule mtindo wake wa Sokwe na wengi tumekuja tukiipenda zaidi. Jina langu ni Teddy Tino, tusubiri tuone kesho mechi ya Simba na Mashujaa watafanya nini wazee hawa wa mapigo na mwendo. Nyuma ya kamera ni Adam Almasi, nakupenda sana.